Tayib, katika hali tuliyoko nayo leo ya corona, kwa wale ambao wanaswali msikitini, tuachana nukta ya ruksa ya watu kuswali majumbani. Wale ambao wanaswali msikitini, swala la watu kusimama safu moja wakagusishana kongo zao, hili jambo ni wajibu au si wajibu? Baadhi ya ahli elimu wanasema kwamba hili jambo si wajibu abadan, na hiyo ndo mansus katika madhhab. Wanasema swala la kuweka kongo pamoja, hili swala si jambo la wajibu. Kwa hiyo kama hii nukta si wajibu, kama kutatokea hali yoyote ya udharura, wanasema kwamba itajuzu watu kuachana katika safu. Na ndio maana wenyewe wanasema kwamba watu wanapokuwa msikitini, kama mtu mmoja atakuwa nyuma ya imamu, mwingine akawa kuliani mwa imamu msikitini, mwingine akawa kushotoni mwa imamu katika safu moja hiyo hiyo, wanasema kwa sura hii swala yao inakuwa inasihi. Kwa sura hii swala yao inakuwa inasihi, na wala mtu hahesabiki kwamba yeye ameswali peke yake nyuma ya safu, kwa sababu safu yao ni moja. Kilichotokea ni nini? Wako mbalimbali. Kwa ajili ya hili ndio maana kuna fatwa ya Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili, kuna fatwa ya Khalid Al-Mushaykihi na wengineo katika maulama, kwamba kwa hali tuliyokuwa nayo ya corona na mazingira yalivyo, inajuzu watu kuswali kwa kuachana mianya. Kwa sura hii wale ambao wanaswali kwa kuacha mita moja, swala zao zinakuwa sahihi maadamu wao katika safu moja. Ama wale wanaona kwamba swala la kuweka pamoja ni wajibu, kama alivyokuwa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, yeye anaona kwamba kufanya hivyo ni wajibu. Kwa kuachana inahesabika kwamba mtu ameswali peke yake, yakatoa fatwa kwamba hawa watu wanayeswali kwa kuachana mita moja swala zao zifanyeje? Haziswihi. Wengine wakaleta kauli ya wasat kama Sheikh Suleiman, yeye kauli yake hapa anasema kwamba ila hali ya watu kuwa pamoja ni wajibu, lakini kunapotokea jambo la dharura kama ilivyokuwa maradhi, inajuzu watu kuswali kwa kuachana mianya. Kwa hiyo hawa ambao wanayeswali kwa kuacha mita moja, hawa kwa kauli ya jumhuri hakuna ishkali, swala zao ni sahihi. Swala zao ni sahihi kwa sababu wao hata kama mtu ataswali peke yake nyuma ya imam au nyuma ya safu, swala yake inakuwa sahihi. Kwa hiyo kama wako katika safu moja lakini wakaacha mianya, hii mbabe hao. Swala sasa linabaki kwa Mahanabila, na wale wanaona kwamba anayeswali nyuma ya safu swala yake inakuwa batili kwa sura ile ambayo wao wanaswali kwa kuachana mianya. Kwa kile ambacho tumekikariri kwamba ile hali ya kuweka pamoja kongo si wajibu, swala zao ni sahihi, hakuna tatizo. Swala zao ni sahihi, hakuna tatizo. Na wale wanaona kuwa ni wajibu, kuna wanaoona kwamba zaidi hapo swala zao ni batili, waswalie nyumbani, na kuna wao wanaona kwamba bana, kwa sababu ya udharura na haja swala zao zinakuwa ni sahihi. Ila vitu kama hivi, kama mkubwa wa dola ataamrisha watu kuswali majumbani, basi watu wataswali katika majumba yao. Watu wataswali katika majumba yao. Kama misikiti mingi ya mamlaka watu wanaswali majumbani, isipokuwa haramu mbili. Haramu mbili, Maka na Madina. Wanaswali tarawih lakini watu wachache. Pamoja na kuwa watu wachache wanaacha mianya. Kwa masala haya ni masala muhimu watu kufuatilia. Na wallahu alam, wale wanaosema kujuzu swala kauli yao iko karibu na sawabu. Iko karibu na sawabu.
Ijapokuwa Sheikh Albani ni Sheikh mkubwa, lakini tujaribu kuangalia taalilati na adila ambazo hawa maulama wanazisema na kuzitaja. Nadhani kwamba mtu atakapokuwa amefuatilia kwa umakini atakuja kupambanukiwa na haya masala katika hali ya uwazi.